Ilikuwa inakaa ndani, sasa imetoka ndani imekuja nje. So kile ambacho nakiona nje ni matokeo ya kile kilicho ndani yako. So ukiona cha nje hakikufurahishi, inamaanisha hata cha ndani hakifurahishi. So ukitaka kubadilisha cha nje, badilisha cha ndani. Cha nje kitabadilika. Wengi mnatarajia tuweke maombi spesheli. Sikia nikwambie, maombi yote ni spesheli kwa yule ambaye amejijenga hapa. Ninarudia, maombi yote ni spesheli kwa yule ambaye amejijenga hapa, but maombi yote itakuwa useless. Hata hiyo spesheli inaweza kuwa useless kwako, kwa sababu hapa hakuna kitu. Tumeombea wengi, but wengine unasikia anaenda nyumbani akicomplain. Angalia hata huyu mtumishi mwenye alimkujia nani huyu Elisha alitarajia amwekelee mikono Naaman, alitarajia awekelewe mikono apakwe mafuta ya upako mwili mzima kwa ile ukoma, unanisikia? Na baadaye waombe ombi special, lakini haikutendeka hivyo. Wanamwambia enda ujidumbukize ndani ya Jordan mara ngapi? Mara saba. Anasema Yesu siwezi, kwenye nimetokea ilikuwa mito saba. But majeshi wake wanamwambia angekuomba kitu zaidi ya hicho ungekifanya. Bwana Yesu asifiwe. But angalia wale wanaukoma 10 ambao walimkujia Yesu. Yesu hakuwagusa, aliwaambia enendeni mjionyeshe kwa makuhani. Wakiwa njiani wakafanyaje? Wakatakasika. So inategemea kilicho wapi. So Mungu akubadilishe ndani kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, wakati roho zetu ziko macho, wakati roho yako iko macho, uelewe jambo la tatu litatendeka. Roho yako ndiyo inayokuhuisha na kukuwezesha ili uwe mbunifu. Roho yako inakuhuisha, inakuwezesha ili uwe mbunifu na kupata wazo la kukutoa katika changamoto. Sio kila changamoto za kuombea, sio kila changamoto za kutolea sadaka, sio kila changamoto za kuleta udongo tuiombee. Changamoto zingine Mungu anataka kukupa wazo. Changamoto zingine Mungu anataka akupe kitu cha kufanya, but roho yako imelala, so haiwezi pokea kutoka kwa Mungu. Unaonaje Gideon kama angepigana vita jinsi ambavyo wamezoea, that time wangerudi nyumbani na aibu, na kuna uwezekano hawangerudi, wangemalizwa wakiwa bado kwa ground ya vita. Lakini kwa kumsikia Mungu, Mungu akawabadilishia menu, akawaambia this time hamtapigana na silaha, weka waimbaji mbele, wakati wanaimba, mimi Mungu nitajua cha kufanya. So waliposikia sauti ya Bwana, Mungu akauisha mioyo yao, wakakubaliana. Walipokubaliana, waimbaji wako mbele, majeshi wako nyuma, wanaimba, wao wanatembea tu polepole. Neno la Mungu linasema, naye Mungu akaingia katikati ya maadui zao, wakageukiana wao kwa wenyewe, wakauana hadi wa mwisho wakamalizana wenyewe. Na Israeli that day walirudi nyumbani na ushindi, na mataifa wakawaogopa. Kwa sababu gani? Mungu aliwapa cha kufanya. Kuna mama ambaye unapigana nayo, ambaye Mungu hataki ung'ang'ane, anataka kupa cha kufanya na yeye ajitukuze katika vita vyako. Anataka kupa cha kufanya na yeye ajitukuze katika changamoto zako, but wewe umemnyima nafasi. Unaonaje Musa kama angeapproach bahari ya Shamu kwa kutembea na kwa kutumia boti, hawangefaulu? Lakini Mungu anamwambia hii si wakati wa kurudi Misri kwa sababu nimewatoa. Hii si wakati wa kupanda milima kwa sababu wa Misri watakufikia kwa milima. Anawaambia wewe weka fimbo yako juu ya bahari, mimi nitajua cha kufanya. Nataka nikwambie leo, mafanikio yako hayako Germany, mafanikio yako hayako Australia, mafanikio yako yapo hapo utakaposikia sauti ya Bwana aruhishe roho yako, akupe cha kufanya katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Naye Isaka alipanda kwa kiangazi. Swali ni alipata ujasiri wapi ya kupanda mbegu wakati wa kiangazi? Alirudishwa na Bwana, alichochewa na Bwana, akamwambia wakati wengine wamelala, wameficha mbegu, wewe toa mbegu yako na uipande. Alipoipanda kwa sauti ya Bwana, akayapata mafanikio katika jina la Yesu. Kuna uwezekano katika miaka ambayo imepita haujapeana nafasi kwa Bwana akupe wazo, akuchochee, akupe ubunifu. But this year submit your life to God, ili Bwana achochee moyo wako katika jina la Yesu. Angalia jinsi Petro anasema, anamwambia Yesu ya kwamba tumekesha usiku kucha hatujapata hata kasamaki kamoja, lakini anamwambia kwa neno lako. In other words, nimechochewa na kile ambacho nasema, nimepewa wazo na kile ambacho nasema. Anasema mara hii nitaweka nyavu, siweki nyavu jinsi ambavyo nilikuwa naweka, ninaweka vilindini mahali umesema na kwa neno lako. Alipofanya hivyo, neno la Bwana linasema alifanikiwa zaidi ya jinsi ambavyo alikuwa anafanikiwa. Mungu akupe wazo kwa jina la Yesu. Mungu akupe wazo kwa jina la Yesu. Sikia niwaambie watakatifu, sio kila biashara itakutoa katika umaskini until umusikie Mungu anataka ufanye biashara gani. Sio kila rafiki anakufaa until umusikie Mungu anataka utembee na rafiki gani. Mimi kila wakati ninawaambia, mbona tunacheka haimaanishi wewe ni rafiki yangu. Tunashiriki tu kwa kanisa moja. Narudia uielewe. Wale wote ninaocheka nao haimaanishi ni marafiki. Hapana, ni kwa sababu huenda wengine tunafanya nao kazi ama wengine tunajuana tu. But kuna watu ambaye Mungu anataka awalete kwa maisha yako ili wainue maisha yako. Na kuna vitu Mungu anataka uzifanye ili kupitia hizo vitu zikupe jina. But wewe hauna muda ya kumsikia. Hauna muda ya kumsikia. But hii mwaka jaribu uweke kamuda kidogo ka kumsikia Mungu. Nani aseme amen? Inamaanisha nini pastor kulala usingizi wa kiroho? Nataka nikupe mambo mawili alafu nikuombee. Inamaanisha nini pastor kulala usingizi wa kiroho? Jambo la kwanza, tunaposema kulala usingizi wa kiroho inamaanisha hauna maono ya kuyaongoza maisha yako. Unielewe kwa makinifu. Injili ambayo ninakuhubiria ni injili ya ukweli ambayo wengi hampendi. Wengi mnapenda tu niwaongeleshe yale mawe matano ambaye David alikuwa nayo ya kumuua Goliath. Hiyo ni sawa, na Mungu akitupa muda tutaizungumzia, but not now. Wengine mnataka niwaambie vifunguo 12 za kufungua maisha yako yakiwa yamekwama. Nina kifunguo moja tu ambayo ni kumwamini Kristo na kutembea katika haki na utakatifu. Hizo zingine 11 utaambiwa na wengine. Jina la Bwana ibarikiwe. Sio ndio wengine mnataka? Wengi mnataka jinsi ya kuondoa laana ya wazazi. Laana ya wazazi inaondoka tu kwa mambo mawili. One ni kumpokea Kristo na kutembea katika haki na utakatifu. Namba 2, kama ulikosea mzazi, enda uapologize. Hiyo laana imeisha. Jina la Bwana ibarikiwe. But sikia kitu na kufundisha. Mimi ninatamani dada Rose, baada ya miaka 20 au 30 tupatane mahali wengine tutakuwa tukiwa bado tunamwamini Kristo. Hatumwamini Mbarikiwa. Ninarudia. Nataka Francis, baada ya miaka 20 ama 30 kwenye utakuwa, sijui utakuwa wapi na mimi sijui nitakuwa wapi. But sisi sote tukitoka ndani ya ndege tukipatana kwa uwanja, tunakumbatiana. Na tukumbatiane tukiongea mambo mengine, tunasema shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tunaulizana bado namwamini Yesu? Nasema pastor, nimeendelea. Hata nami nakwambia bado namwamini Yesu. Wengi mnaamini machungaji na madhehebu kuliko kumwamini Kristo. Sikia nikwambie, hakuna mchungaji yoyote alikukufia. Hakuna dhehebu yoyote ilikukufia. Aliyetukufia sisi sote ni Kristo. Na sisi Biblia inasema tumepewa injili ya kupatanisha mwanadamu na Mungu. Baada ya kupatana, sisi tunachukua safari zetu. Hatuna kazi nyingine. So sijapewa kazi ya kukupatanisha na mimi. Mimi nikupeleke wapi? Sina, na siko tayari kukukufia. Hata mke wangu nilimwambia, wewe fanya ninataka, sikufi kwa ajili yako.
Aliyekufa ni mmoja tu, ni Kristo. Hiyo mipango sina, nina mipango ya kuishi, iwe maisha. Hata juzi ndio nilikuwa nafikiria nikamwambia Mungu, unionee tu huruma. Usingoje wanifunike kwa makaburi na hiyo michanga na nini, sababu huku Kenya mnazika vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wanalisha mtu mchanga akiwa baada amekufa. Kwetu tunazika vizuri. Wanajenga kaburi na tiles. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanaweka kitambaa nyeupe ndani. Alafu wanakushusha kwa heshima. Alafu wanakumwagia maua. Alafu juu wanasimama. Unakaa tu huko na amani. Lakini huku ni kama hata kama mnanianga kama mnampenda, hampendani. Yaani mnamfunika ni kama mnasema, usiwahi rudi hapa. So nikamwambia Mungu, usinionee tu huruma, unibebe jinsi ambavyo ulimbeba mtumishi wako. Nisikie tu Sunday moja nikiwa natembea naenda kanisani, nisikie tu kaupepo kanakuja. Na baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengi mnaniangalia mnasema sasa hiyo ni ombi gani? Mimi sijui wewe unatamani mimi, but hiyo ndio mimi natamani. Tukiwa na Francis anaona tu nimeenda. Anasema tu basi umeenda hivyo tu, namwambia ndio hivyo. Inamaanisha nini pastor kulala usingizi wa kiroho? Number 1, inamaanisha kukosa maono ya maisha yako. Inamaanisha kukosa maono ya maisha yako. Wapendwa, acha niwaambie. Usiogope ninaposema jambo hili. Pastor, one day tutakufa. Na ni ukweli ya Mungu. Na kifo kipo. Sio kwamba hakipo. Hata kama tunaomba ya kwamba tunakemea kifo ya mapema. Yes, tunakemea kifo ya mapema na kifo ya kabla. Bali ile kifo Mungu amekutengenezea iko na haiwezi kemewa. Swali na kuuliza ni moja tu saa hii. Kama Mungu aliandika ya kwamba utoke kwa wakati huu, unaonaje hii familia unaiachaje? Watoto wako unawaachaje? Huyo mke wako unamwachaje? Ama huyo mume wako utamwacha? Bwana Yesu asifiwe. Kulala usingizi ni kukosa maono katika maisha. Unaishi kana kwamba utaishi milele. My friend, hautaishi milele. One day utakufa. Unapanga nini yenye inaweza saidia watoto wako wakati haupo? Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri mwingine alinichallenge pastor. Akaniambia, mchungaji, fanya chini na juu. Hata ukiachana na mke wako leo, hawezi kuwa na haraka ya kuolewa. Unanisikia? Yaani ifike kiwango ya kwamba mke wako akiangalia wanaume wote hawaoni kuwa nyang'au. Anaona tu mwanaume mmoja tu mwenye alipoteza ambaye ni wewe. Hao wengine wote waone nyang'au. So nikajiuliza, utafanyaje sasa ili mke wako afike kiwango ya kuona wanaume wote kuwa nyang'au? Lazima uwe na mipango. Sasa mtu utamwacha kwa renti, uniambia kwamba atakaa kwa renti miaka 3. Haiwezi. Ni mwezi tu mmoja. So akikosa kumlipia, jirani anaingia kutopa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Hauna mipango. Jina la Bwana libarikiwe. So wakati tunasema kulala usingizi ni kukosa maono. Hebu funga macho yako nikupe kitu cha kufikiria. Funga macho yako. Nikupe kitu cha kufikiria. Funga macho yako. Nataka ujiulize swali hili na usinijibu. Unajiona wapi kutoka hapa leo upo na kwa miaka 5? Unajiona kwa yale mambo unayoyaombea, ubarikiwe, ufanikiwe, uinuliwe na ufanye mambo makubwa. Unafanya nini ili uweze kufikia ndoto hizo? Hayo ndiyo maono. Wengi mnakuja hapa, fungua macho, Mungu akubariki. Mnakuja hapa, unapata eti ninaua, ninachinja, ninakata, yani mnakuwa kama watu mnapigana karate kwa madhabahu. Lakini baada ya kuua, baada ya kuchinja, baada ya kukemea, sijui unafanya unakata, ukirudi hapa unabaki yule yule. 20 ulikuwa nayo kwa mfuko, unaitisha eti unipe ndizi. Mtu mzima unakula ndizi 4 ya 20 peke yako. Na bado unaweka tena mikono kwa mifuko, ndio huyo. Unasema eti Bwana ameniona. Sikia nikwambie, atakuona si uongo. Bali utabaki kuwa wa kawaida. Ninarudia, utabaki kuwa wa kawaida. Wengine kuna kitu mnaita eti ni buffet. Unakula matumbo, unakula maini, sijui.
Na nini? Sikia, maini ndio matumbo. Kama ulikuwa hujui. So hii yote ni kukosa maono. Unapata unakunywa chai, mandazi hapa, mkate hapa, sijui na samosa hapa. Hii yote ni escort. Ni kwa sababu hauna maono. Kulala usingizi ni kukosa maono. Ni kukosa maono. Acha nikufungue macho, naona unaniangalia haunielewi, but maandiko yatusaidie kuelewana. Najua ninaposema maono unaniuliza, "Pastor, maono ni nini?" Maono, Francis, ni kuwa na picha ya kesho yako. Maono ni kuwa na picha ya kesho yako. Ninapowaambia ya kwamba sina tamaa ya kwenda Nairobi, kwa sababu gani? Nairobi sio yale magorofa. Nairobi na kuanga hapa. Narudia, town sio yale magorofa na lami. Town inakuanga hapa. Unaweza ishi Nairobi na uishi vibaya kuliko mwenye anaishi hapa. Na unaweza ishi hapa uishi kana kwamba ni mtu wa town na uko tu hapa, kwa sababu ya kile kinachotendeka hapa. Ninapowaambia kwamba hapa tunajenga ghorofa, hii siyo unabii. No, ni picha ambayo ninaiona, ni picha niliyo nayo. That is why tumeanza ya kwamba utuambie wewe unatupea pesa ngapi. Hii baada ya mwaka tukiikusanya inaweza kutupea stairs moja. Jina la Bwana libarikiwe. Tukitafuta nyingine. So please, maono ni kuwa na picha ya kesho yako. Kwa hii biashara ndogo uliyo nayo, una picha gani ya kesho? Kwa hii ndoa ambayo tunaweza sema kwamba inakusumbua, una picha gani kwa hii ndoa? Wengi mnakuja kujaribu. Sikia nikwambie, ndoa hawajaribu, ndoa wanamaanisha. Na kama ulimaanisha, lazima uwe na picha ndani ya ndoa hii. Ni kitu gani unalenga kukifikia? Ni kitu gani unataka ndoa yako unataka ifanane namna gani baada ya miaka 5 hiyo? Unataka ifanane? Mimi nikiwa mtoto ninawaambia hii story. Basa, nilitamani sana nikioa nisiwahi fukuza. Hiyo nilitamani na ilikuwa ndoto yangu. Namba 2, nilitamani sana nisiwahi chapa mwanamke. Nilitamani. Lakini namba 3, nilitamani watoto wangu wasome na wazungu. Hiyo nilikuwa ndoto yangu. Sasa tukiwa na my brother na wahadisia, naanza kwa ile ya kwanza, nawaambia mimi nikioa sitawahi fukuza. Unaona ndugu hapa anacheka, hapa anacheka. Na baadaye akimaliza nakwambia eti, wewe ungali mtoto, haujui kunaendaje. Unanisikia? Lakini ukweli wa Mungu ni ya kwamba ile ambayo ilikuwa picha yangu iko inatimia. Mkono huu kwa miaka 10 na haijui mke wangu. Kwa miaka 10 na kwao na bibi yangu hawajui stori yangu, na kwetu hawajui stori ya mke wangu. Na sio kwamba maskando hazipo, zipo, but ndio maana sitting room iko. Unanisikia? Sitting room si ya kukula machakula. Mungu awasaidie. Baada ya kukula chakula na ipanguze, irudishe kitambaa na watoto waende kulala. Tunakaa, tunaongea mambo yetu, na baadaye tunakubaliana, tunatoka hapo tukienda kulala. Nani aseme amen? So hayo ndio yalikuwa maono yangu, na Mungu akanayakamilisha one by one. Wewe maono yako ni yapi? Una picha gani wewe? Wenyewe unajua Mungu awasaidie. Imefika wanadada ambao umechelewa kuolewa, unasikia anakuja na kwambia eti, "Pastor, uniombee mimi nipate mwanaume wa kunioa."